Liwali makamo kuweza kufika ndani ya udongo wa tarafa la Fizi na ndani ya mji Baraka, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, na kuja kuwafanya wazalendo wote wa tarafa la Fizi kuwa kitu kimoja, na ambaye alikwenda kuteuliwa alikuwa ni Mheshimiwa William Amuri Yakutumba wa CNPSC ili kuweza kusimamia wazalendo wote tarafani Fizi. Hivyo William Amuri Yakutumba ameweza kufanya mitingi na wananchi wote wa mji wa Baraka kuonyesha kwamba wazalendo wameshakuwa kitu kimoja na kufanya wito mkubwa kwa vijana wote ambao wanapatikana tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka waweze kujiunga na wazalendo ili kwenda kusaidia jeshi la taifa FARDC kuweza kupambana na M23. Hivyo wananchi wengi, vijana wengi wameonekana kujiunga na wazalendo ili kuweza kuipambania nchi. Mimi ni Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Karibu kufata matangazo yetu ya siku ya leo. Usisalike kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti kazi zetu.
Mimi nina swali mbili na ni swali zinatupatia oga kama sisi inatupatia uoga. Mukikamata wajeshi wote wazalendo waende kule kufront territoire ya Fizi, tunabakia vide, tuko na oga sana. Alafu jeshi yote naenda kumipaka kule Makamanyola, sisi Fizi hatutakamatiwa na kuuawa nyuma yenu.
Ese ebalo, niliwaambia neno moja hapa, wandugu wapenzi, kuko kitu yenye tuko na dharau. Msizani kama hao vijana ambao tuko nao hapa ndio wataendelea kufanya usalama hapa. Nchi ni kubwa ya Kongo. Kwanza tukiangalia sana katika nchi ya Kongo, arme ya Kongo yenyewe tu ni kidogo sana par rapport na superficie ya nchi. Lazima arme ya Kongo ilipaswa kuwa na effectif au moins ya 1 million de personnes. 1 million ndio yenye inaweza couvrir sécurité ya territoire national congolais. Pasipo ile haitawezekana. Na hawa wa vijana ambao tuko na wao hawa, nawaambia kwamba kama hatukuwasaidia, kama hakuna vijana wanajitolea hapa kujitokeza, kujiorozesha, itakuwa vigumu sisi, sababu tunaweza tukasubiri sisi wote huku na vita natukuta huku. Sasa uniambie na weye, tutafanya nini kama vita natukuta huku? Unapenda vita tukute hapa? Ha? Tunawauliza bajeni, mnapenda vita tukute hapa? Sasa mnapenda tuache huku bure? Hapa ese ebalo, hapa hakuwezi bakia bure, na hapa na sisi hatuwezi bakia hapa, tunastania hapa, tuache adui atukute hapa. Solution iko hapa, vijana mujitolee, vijana mujitolee kama vijana wenzenu. Tuko na mtu mwenye kwa charge hapa na recrutement, tunatoka hapa unatoka hapa, sababu tunajua kwamba labda utajitapa hapa, lakini wengine wa vijana wetu kuna mnani Ituri, niliona wa vijana kudevo meeting, wa vijana wanatoka wanajitokeza maelfu na maelfu hapa hivi, lakini hapa hakuna kuwa hata mmoja mwenye anajitokeza hapa, hakuna hata mmoja anajitokeza hapa. Nani mwenye anajitokeza hapa ni nani? Kuko hata mmoja hapa wa kujitokeza? Kama muko pale bwana simama, utaona kuya huku wewe, kuya huku, paona kuya huku wewe, kuya huku, kuya hapa. Repo unaenda wapi bwana? Unajitokeza? Unaona kijana machupavu huyu, kijana chupavu huyu, kijana chupavu, tumpige mikono. Wapili, watatu, watatu wakujitokeza kukuja hapa, watatu. Msisikie haya, ni kazi ya nchi, ni kazi ya nchi. Mjitokeze vijana, mjitokeze, mjitokeze, tutetee nchi yetu. Ese kuya J3. Yeye yuko charge hapa, yuko charge na kukusanya watu. Atakuwa nafasi moja kwenye unatoka hapa mnakwenda kumuona. Mnakwenda kumuona hata hapa mnaita wapi hapa kwa hoteli hapa.
Hata hapa kwa hoteli Iragi hapa. Mnafika pale kwa hoteli Iragi pale konsa, mnamkuta huyo kijana huyo. Alafu mtamkuta pale ataorozesha. Hata ukuwe mwanamke, hata mwanamke, badada, mjitokeze kwa kutetea nchi yenu. Hata wadada mjitokeze. Na baba, nadhani ndio ile. Kesho yako ni kusema kwamba vijana wawe wengi. Kwa vijana wengi kutakuwa watu watakwenda na kutakuwa watu watabakia. Ile itatupatia nguvu, wamoja waende wengine wabakie. Ndio ile.
Asante sana mkombozi. Tunashukuru Mungu kwa kututumia mkombozi mshupavu kama mzee wetu. Na ya mwisho, kwa sababu inaongelewa na yenyewe inaongelewa inakuwa ilishakuwa. Tunaoga ya pili kusikia wajeshi wataenda kufanya formation ngambo za plaine, na kule ndo karibu ya adui anatokea Rwanda. Tunaogopea ndugu zetu wapambanaji kuona ya kwamba wakienda fanyizia formation mu plaine watakuwa haraka kwa kushikwa na wajeshi wa Rwanda, kwa sababu ni karibu. Ikitokea na wajakuwa na maîtrise ya vita, kweli sisi tutahuzunika sana. Asante sana.
Ese tuna programu tulizozichukua tofauti na ile mawazo uliyosikia. Ile habari ulisikia ilikuwa vile. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko kuhusu ile. Kuna mabadiliko tayari. Ile kitu serikali ilijifunza ikasema hapana, tukamate mbinu zingine. Ile ndio kisiko. Kuko mbinu zingine ambazo tulichukua ambazo hatuwezi zizungumza hapa.
Ese d'abord mnapaswa nishukuru juu mshule ya watu saa hapa niko mtoto najitolea kuuliza, c'est pas aussi facile. Swali yangu ni
Déjà uyue nini utafanya pour que ile vita pale kumulango inaweza kushimama aye au kuirudisha aye. Ya pili ni suggestion yangu, nasema juu ya problème. Mzee weye kuma media radio na weye opinion internationale isikie William Amuri anasema me Banyarwanda wanasema sana, bawili ngoma wanasema ni Banyarwanda. Koma weye mzee ma media international hatukusikiaki sana. Hiyo ni recommandation yangu, puisque kusema yako itakuwa na batingiza nao kule. William alisema. Hiyo ni kwa recommandation yangu nilikuwa nataka nikupatie mzee. Ya pili ni kusema si une fois kama hawa bwana serikali ya Kongo inafika kuongea nabo na mweye sasa, hii nani CNPSC ni nani mouvement kabambi sana, hapana malai tena kwenda sasa, tuliendaka Sun City kukuwa tena ngambo ya serikali, na wewe unapaswa uingie ndani na wewe utoshe vile vitu vyenyewe na sie tutapata kama batakabula 55 55, na wewe upate ndani juu na sie tujiretrouver. Merci.
Asante sana. Sasa juu ya suggestion yako tu, asante sana. Nadhani nitasema juu ya media. Nitasema juu ya media. Unasema kama hatuongeake mingi. Nitakwambia neno moja kuhusu kuongea mingi. Unifate ndugu, unifate kwanza. CNPSC iko na adage yake. CNPSC iko na adage yake. Inasema l'Afrique des slogans doit céder place à l'Afrique du travail. Ese hapana kusema sema sana. Slogan mingi hapana. Madiscours stérile hapana. Wakati unasema neno ikuwe neno ya kusema, nasema hii basi na watu wanasikia. Na mara mingi il faut kuagir mu silence. Ese un message anaagir mu silence. Basi wende
Ese mzee, nitaanza kwa observation. Observation yangu ambayo nitaanza nayo ni hii. Mzee, walienda watutangazia ya kwamba diesel kutakuwa mitingi, na wakati tulipofika hapa ile diesel tukaona hakuna kitu, wengi wakakuwa na mashaka, wakaanza enda. Na wakati walipoenda, na mimi nilikuwa mmoja tena, nilikuwa nimeshaenda nikarudia. Ingilikuwa heri kama uko na meeting watu
hivi. Kuhusu nitajibu kwanza kuhusu kutokuheshimu saa. Ni kitu kibaya sana.
Umoja wao wa uongozi mbaya. Kama mtu una prône bonne gouvernance, respect ya heure ni kitu ya kwanza unapaswa kujua. Lakini sasa kitu nitakwambia ni kwamba mambo iko mingi ndugu yangu. Wakati tunajiandaa tusimame, tulipata tatizo zingine. Tulifikia ilipaswa niache na résoudre ile mpurke mambo isiharibike, labda kwenye trai kama vile wale wengine kule. Njoo bei iye. Njoo a. Napenda kusema hivi, kulingana na hali na dalili sura yenye iko. Nadhani turu ya kwanza mimi nilituma watu Goma pasipo izini ya serikali. Ese nilituma watu Goma pasipo izini ya serikali, ilikuwa mu 2023. Nilituma watoto kule. Wale watoto nadhani walipata mablocage, wao walipata mablocage a partir ya Fizi hapa, wakarudishwa. Wengine wakapita, nikawaingiza muboti hapa, wakaenda kuegesha Kasenga. Kufika kule wakakuwa débarqué wote na kurudishwa kabisa. Na alirudisha ile ni General Ramazani Fundi, alikuwa pale Uvira. Mnajua ni mtu wa RCD. Alors RCD, M23, CNDP ni kitu kimoja. Donc mtu anaweza kuwa Mkongomani, lakini Mkongomani ni sura, lakini ndani ni Mnyarwanda. Wanyarwanda ni wengi sana, Wainfiltrés ni wengi sana. Unaona Rais Tshisekedi alipata magumu. Magumu aliyoipata wakati aliingia ku pouvoir, alikwenda kubaki na watu ambao hawajui, na wale watu walimzunguka sana, kwa yake watamfuata. Alors wengi wakakuwa wasaliti kwa rais. Na hivi tuko nasema na wewe, iko anaendelea kwenda anachambua, iko anachambua chambua kutosha watu na wa sécurité na wa nini na wa renseignement na wa nini wale. Kwa ulizo yako ulianza na adage oso taikyo tena obokeni. Napenda kusema hivi, oso eto tena bokeni mu maréalités ingine. Wamkina mbavu moja hawakupigania huku Ubembe tu. Tukifuata historia yake alipigania huko na huko huko na huko, na akapata ushindi huko na akatiwa kwenye lufranga ya Kongo. Ese na kitu ambacho napenda kukwambia ni kwamba kuhusu kufungwa kwa wazee, sitakupa jibu hata hii hata moja, sababu mimi sina maréalités yenye naweza kukwambia kwamba walifungwa sababu ya kitu fulani. Unasikia mwana? Siwezi kusema kwamba wanafungwa kweli wako na makosa, hapana. Na sitasema kwamba wamefungwa sababu wamevamiwa tu pasipo makosa, hapana. Uingililie zaidi ujue ni kitu gani. Mimi sijui, lakini mule ndani ambao wanafungwa sio wao tu wenye kuwa mule. Hawataniambia utaenda kuingia kwenye prison utakuta ni wao tu. Mko watu maelfu wa makabila mbalimbali wako mule. Cha muhimu tuangalilie serikali, tufuatilie kama na kuwaka na communication na president wa Ebo ya Mabondo, sababu ndiko karibu, labda ndio iko nafuatilia dossier zao, akwambie ni kitu gani kinatuma wao wafungwe. Lakini mimi sitasema juu ya kufungwa kwa wale wandugu. Asante sana. Endelea na kesi nyingine.
Ese mlifuata haya ninayoyaongea si faida yangu mwenyewe. Wakati mzee ataniambia kwamba nifuatilie, yaani ananipa ni yangu. Tufuatilie, maana hapa Wabembe ni wengi na wenye huzuni ni wengi kama mimi hapa. Ese kama nilisema oso atagaki ugenini, najua kama tulikupa confiance ulijitoa ukasema notendela ese, na ndio maana tulikutia confiance.
Walo.
Ungesema ndio na faranga tusingekupa confiance. Ni hapa uliendea porini, ulitupa confiance, ndio maana sisi tukakupa confiance. Na wakati tuko tunafanya kutoka hapa kwenda Lulimba barrière 70, ile ilipigwa leo, ile Bishambuke, ile lile CNDD-FDD. Hapa ni upembeni. Siku gani ambao Amuri William atatoka hapa aende kutia barrière ya kutoza pesa pale Kadutu? Havitawezekana. Penye piko ordre, désordre inapaswa kukimbia. Na wakati.
Ordre désordre inaingia, yani pale mambo yanaharibika. Kama sisi tulivyokupa confiance na wewe ukatupa confiance, kamata uaminifu wako kwetu. Eh bwana, hizi zote barrière zenye hatujui kama ni za nani, kama ni Mfuliru anasema kwamba yeye ni Sheikh Bishambuke Remera, pale kuko fasi ambayo unaweza kutia barrière. Kama ni mwenye anatoka Bukavu ako nani atie barrière pale, sababu inaleta mambo ya chuki sana huku. Jina ambalo linajulikana ni wewe ndio unajulikana, hatujue mamouvement ingine hapa, lakini wataharibu ili jina, wakiliharibu mbele huko wabembe watoe confiance na sisi tunakupa confiance. Kwa hiyo kama mwaliko tungesema ukamate wewe kama wewe, sababu sisi tuko nyuma yako. Lile litatokea tutakuappuyer.
Watakufa kiuaji hivi. Kuna wengine wanakufa kwa njia ya hivyo hivyo tu pasipo kujulikana, wale wanakufa hautaambiliwa ndugu yangu. Ile watraîtres ni lazima wafungwe wapelekwe, ile itakuwa vizuri zaidi. Ile ni kesho watraîtres. Na ile unasema ya wale watu ambao wanakwenda kula assurance gani tuko nayo kuhusu watu tuko napeleka sisi tuko na assurance. Tuko na assurance sababu ya kusema kwamba watu ambao tunaambiliwa tunawapewa kutusaidia sisi kutupatia chochote cha kufanya nacho kazi, tunaona ni watu wa ndani. Sitawataja majina, itakuwa kama vile na expose. Wale watu watatusaidia, niko na ile espoir, na kama vitu vinaharibika kule mbele, basi tunatia vyote mikono ya Mungu. Tusiseme kwamba tutafanya hiki wala kile, lakini Mungu mwenyewe anajua kilio tuko nacho sababu ya nchi yetu, anajua tu atatupanguza machozi, tunajua hivi. Mimi siwezi kukwambia kwamba tuko na espoir fulani, lakini najua kama Rais Tshisekedi ananipeleka huku sababu nende nifanye kazi na kuna kitu tutapewa, na ndio maana wanasema kwamba tukongoe watu vijana, twende na wao wapate nguvu ya kutetea nchi yao. Asante sana ndugu yangu. Tunawacha mtu mmoja.
Ya leo tunashukuru mzee, karibu karibu kututetelea nchi yetu sie.
Bababa wa nchi abakwake bawili. Baba wa Kongo ni Rais Felix Tshisekedi, tuko nyuma yake sisi wote.
Ndiyo mzee wangu, asante mzee. Ninashukuru Mungu na ujio wa delegation ya mzee Baba Tshisekedi kukutuma ukuye huyu tusensibilize sie bazalendo ya kesho, tuingie ngambo yako tusoutenir kwa ajili ya bakongomani basipate hata mètre moja yabo kupewewa na benye Rwanda. Tunashukuru mzee wangu, karibu karibu mengi hawa watoto wa Kongo waisha tetea. Yenye ilikuwa ya NSS ni kusema mtusaidie mwe viongozi, mtupatie mzani na silaha, twende tuko nyuma yenu, tutaunga kwa ajili ya madaraka yetu ya nchi.
Asante sana, nadhani ile yake haiko question. Haiko question, ila napenda kukuongezea kuna neno lako kwamba silaha mtu atapewa kunyumba kumugini. Silaha inapewa ni mtu anajiorozesha. Watu na muoriente, tunajua silaha tutaipata hivi, tutaipata hivi. Tunajua kama tuko na espoir. Nchi ya Kongo iko na silaha nyingi tu. Na zile zote silaha ziko mu madépôts kule mbele tuko naenda ni zetu. Ese. Asante sana.
Nilikuwa penda ukuwe naelewesha bakuwa yetu que muzalendo haiko mpaka kuwe na tenue au bunduki. Même si nikipita pale kwa barabara najitapa que sio si mzalendo, niko mzalendo, ile ni vrai parce que niko patriote. Mais tuko tunaona ukisema wewe uko mzalendo, banza kukuuliza je sais pas, leta carte yako ya nemba, uko atumikia wapi sijui. Mais ueleweshe kwanza que mzalendo ni patriote. Seke sie wote wetuko hapa tuko wazalendo. Kesho sasa ni hii. Leo najitolea na kuya najiandikisha pale, najiorozesha. Na hivyo kisu ulisema que mlikwepesha formation. Si aonaka kwenye wanafungula hata risasi. Si aonaka kwenye wanakoka. Hii mbona nipeleka sasa mko mnaenda. Hawa ndio walijiorozesha tunaenda. Ile si ndio kwenda kufa ile ile ya kwanza na nakufa.
Hatuna débat. Ese. Hapa haiko débat. Kama unapenda débat unipate kwenye niko, tutaongea. Napenda kukwambia hivi, tulisema kama tutaformer batu d'une manière ou d'une autre. Ile ni secret yetu. Unapenda ujue nini? Mtu wa maquestions mingi anapenda kudécourager watu. Njoo makosa yenu.
Na mwese Jina mimi naitwa Delo Lokole Kyamba. Kila mtu ananijua Baraka, nimezaliwa Baraka, mtoto wa mzee Kyamba. Tena mimi ndio kiongozi wa shirika letu mnalosikia la wana Pankar. Mimi ndio numero 1. Nina swali moja na pendekezo. Kwanza acha niweze kumshukuru waheshimiwa wetu wote kwa kusikia malalamiko yangu niliyolia kwenye redio na kuonana nao pale Fizi. Nimeona kama mzee amekwenda kujibia nusu ya maswali na yale matakwa ya sisi watoto wa Baraka zaidi. Swali yangu na pendekezo ilikuwa ni hii. Cha kwanza, mzee wetu hapa, sisi tuna wavijana wengi sana, na wakati hii tunaona wavijana wengi wanajitokeza tokeza ya kusema mimi sisi tuko wazalendo na kucréer ma infraction yenye haina ama ma preuve. Parema mimi mwenyewe naongea na weye nilikuwa victime mwabo benye balikuwa banakuya kamatiwa kamatiwa. Heureusement nyie bakubwa mlifanya manini yenu Fizi mkasema no. Hiyo ni kwanza nilienda kushukuru, na ndio maana recommandation yangu iko hivi, mule mwenye ulisemea avant muzalendo akuye kuarrêter mutu, ilikuwa hombi yangu kama ingekupendeza ule mzalendo aanze kuya na mandat yenye iko ko cachet ya bazalendo, puisque bengi hapa baanza fanya matracasserie ya makuta. Sitasema majina ya batu, mie nayua na tutaonana na wewe en privé kama utanipatia nafasi. Cha pili, recommandani question yangu ilikuwa hivi na ombi yangu mzee, sisi tuliteseka, tulifika Mafidisi, tulicontribuer juu ya chama chetu hiki, miaka ishaenda tu hawezi nikumbuka, lakini mpaka leo tunakuwa tunalia. Kwa nini sisi watoto wa Fizi leo najua kama tutatoa damu yetu tutakwenda kutetea hii mashariki ya Kongo? Accord gani, patano gani uliofanya na serikali ya Kongo? Kwa sababu tunajua wewe ulishatetea hii nchi hii mashariki sana, bila wewe hii nchi imekwenda. Kwa hiyo baba, ndio nilikuwa naomba ukuwe wazi mbele ya watoto wako, mbele ya wandugu yako. Na mwese eselonge.
Ese. Ndio, nashukuru sana kwa ulizo wako ndugu. Neno ya kwanza ulisema juu ile ya kamata kamata. Kamata kamata, huyu ni adui, huyu anafaa collaboration na adui, mnakamata kamata, watu wanakamatiwa kiolela. Na wewe ulikuwa victime. Napenda kusema kwamba ile yote mambo sisi tunajua kwamba tutayazungumza hapa, sababu tunajua kwamba haitawezekana watu wakamatiwe wasiokuwa na hatia. Mtu anakamatiwa déjà kuko mapreuves fulani inaonyesha huyu mtu alifanya hiki wala kile, ndio anapaswa kukamatiwa. Alors nakwambia kwamba ile mambo kamata kamata watu pasipokuwa na preuve tutaisimamisha. Tutaongea na watu ambao watakuendelea kubaki hapa, waache ile, tukamate programu ya mzuri. Na ingine kitu ni kusema kwamba kama kitu haiko structuré, iko kitu mubaya sana. Il faut kitu iko bien organisé, bien structuré. Ukiangalia sana mwazalendo, kila mtu anaingia mnyumba yake, anatoka anafanya yake gundi ya watu tano, na mimi nakuwa mzalendo, naitwa, nakuwa na chama yangu, nakuwa na hiki. Njoo mwanzo wa fujo, njoo mwanzo wa fujo. Il faut vitu vikuwe structuré, na wakati itakuwa structuré, alors utaona mambo yote itakuwa calme. Alors tutajua qui dépend de qui, ile yote itakuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usiangalie ile iliyopita ipite kwanza, lakini mambo tutaitengeneza. Na ya pili kusema, unasema kwamba maaccords na gouvernement central soit. Napenda kukuambia hivi, sisi wengine kwanza, kitu ya kwanza mtu kuitwa mzalendo ni mtu anafanya kazi pasipo kujali serikali, pasipo kujali mtu mwingine. Kama uko mzalendo, una applique article 63. Ile article inakwambia kwamba kila mtu iko na uwezo ya kutetelea nchi yake ikiwa serikali inafeli kwa kazi ya kutetelea nchi, parce que sécurité ya nchi iko mikono ya serikali, na kama serikali inachoka, inaregea, alors uko na uwezo wa kusimama kupigania nchi yako. Nadhani ile article iko mu constitution.
Ile ndio ni article ya wazalendo. Na kama wewe ungali unasema kwamba ni lazima nifanye makoro na serikali, c'est-à-dire uko na kitu kingine unatafuta en dehors ya uzalendo. Kitu ya kwanza ukuwe na uzalendo ndani yako, itakutuma kwamba kutokulomba, itakutuma kwanza kutokulomba hata ile makoro. Utapambana kwanza, tunapuse kwanza adui. Kama kutakuwa makoro, kutakuwa vingine, tutavifanya au moment où tuko na sukuma adui. Njoo ile. Tusianze kuomba makoro, itakuwa saa vile tunatafuta kazi kulikoni kutetea nchi. Asante sana.